Wafanyibiashara kutoka maeneo mbalimbali wanalalamikia hali duni ya biashara ikisababisha hata baadhi yao kufunga biashara zao, wakitaja kodi za juu kutoka kwa serikali kuu na zile za kaunti kama baadhi ya vikwazo katika biashara zao. Wakizungumza katika mitaa mbalimbali katika kaunti ya Kiambu, wamesema Wakenya wengi hawana pesa mifukoni kama vile serikali iliahidi, jambo hilo likifanya biashara nyingi kuathirika. Wafanyibiashara hawa wameomba serikali kuu na zile za kaunti kuweka mikakati pamoja na sheria zitakazosaidia katika kuinua biashara hasa za Wakenya wa tabaka la chini, wakipendekeza kuwepo na hazina kutoka kwa serikali za kaunti, hazina ambayo itawakopesha na kurudisha kwa ada za tiba za chini.
Kwa sababu watu wamekuwa kwa hali ya kufinyika, biashara zimekuwa chini, watu wamekuwa wakilia. So tungeuliza tu circulation ya pesa kama ingeweza kurejeshwa, hiyo ndio ingekuwa sawa, kwa sababu circulation ya pesa iko chini, watu hawana kazi, business ukiangalia, kama nimekuambia mimi ndio business community chairman, watu wanalia sana kwa sababu wamefinyika.
Biashara zetu zimeenda chini kiasi. Kama mimi ni muuzaji wa nyama, mimi ndiye mwenye hii butchery. Butchery yangu inaitwa Smooth Cut Butchery. Na kuna wakati tulikuwa kama saa hii tuko too busy, too busy, too busy, watu wakisaviwa lunch nini, but saa hii hata ukiingia huku kwangu kuna watu wachache juu watu hawana pesa.
Ili wakija kutuambia tulipe tax ama tulipe kodi, wanajua zile shida tunapitia ni shida gani. Mtu kama mimi mfanyibiashara, ile pesa ninafanya kazi nayo ni pesa ya loan, lakini nikifika sokoni nipeleke mzigo yangu, yule anataka aninunulie, anataka nimpatie mzigo na deni. Kwa hivyo inakuwa mimi ninalipa loan, ninalipa tax, ninalipa rent, na wala watu wanataka niwapatie mzigo, wanataka niwapatie na deni.
Shughuli katika kituo cha kupima uzani cha Juja ziligeuka kuwa mvutano mkali kati